Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa ABUU JDAWI Online TV. Mimi naitwa Khamis Abdallah, niko hapa kwa ajili ya kukutanisha na matukio ambayo imani yangu huwezi kukutana nayo sehemu yoyote. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao amali ambazo huwa tunazifanya katika miezi mingine, mwezi huu zinatiliwa nguvu hasa katika malipo. Lakini kuna baadhi yetu sisi hatufati au hatufanyi hivyo kwa kutarajia malipo zaidi. Tunafanya vile ambavyo tunapata nafasi ya kufanya mambo ambayo yameelekezwa na yamepangiwa muda wake. Niko hapa na Sheikh Shahid Mohamed Zaid, yeye anatueleza hasara ambayo anaipata mimi pamoja na wewe tusipo swali swala ya jamaa. Tuache na mwezi mtukufu Ramadhani, lakini tu hili swala la kutoswali swala ya jamaa kwa wakati wake, ni hasara gani tunazipata? Sheikh Shahid Mohamed Zaid yuko hapa. Mimi naitwa Khamis Abdallah kwa mara nyingine tena. Hii ni ABUU JDAWI Online TV. Kama huja subscribe, naomba ufanye hivyo sasa.
Na leo insha Allahu Taala nieleze mambo mawili ambayo ni hasara anazozipata mtu mwenye kuiacha swala ya jamaa. Pamoja na kwamba anakuwa ameacha wajib, lakini mtu huyo anakuwa ameinyima nafsi yake ujira uliokuwa mkubwa sana. Pamoja na kwamba mwenye kuacha swala ya jamaa akaswali kwa muda anaouona, akaswali baada ya kuwa amemaliza mambo yake anayoyaona ni wajib, lakini anakuwa ameikosesha nafsi yake kheri nyingi sana. Miongoni mwa kheri anazozikosa mudhaafatul hasanat, kule kupata malipo maradufu ambayo ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sahihi mbili, imethibiti katika Bukhari na Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema salatul jamaati tafdhul an salatil fadhi bi 27 daraja. Swala ya jamaa inakuwa ni bora kwa swala ya mtu mmoja mmoja kwa daraja 27. Yani pale unapokuwa umeidiriki swala ya jamaa, kwanza umetekeleza wajibu, lakini pili umepata fursa ya kupata malipo kwa daraja 27, tofauti na mtu anayeswali peke yake. Sasa ni kiasi gani ndugu zangu tuna haja ya kujiongezea katika mema yetu? Ni kiasi gani tuna haja ya kuchuma thawabu nyingi kadiri iwezekanavyo, wabil akhas katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao tudhaafu alhasanat, mema hulipwa maradufu. Fardhi katika Ramadhan ni tofauti na fardhi katika miezi mingine. Lakini jambo la pili, kwa kule kuiacha jamaa ukapitwa na swala ya jamaa, mwenye kufanya hivyo yu'arridu nafsahu lil'uquba, kwanza ameiweka nafsi yake pahala pa kustahiki adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio hivyo tu, amekuwa tashabbaha bil munafiqin, amejishabihisha na wanafiki. Unapopitwa na swala ya jamaa unatengeneza mambo mawili. Kwanza umejishabihisha na unafiqin, lakini jambo la pili umeiweka nafsi yako pahala pa kustahiki kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi sahihain anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala athqalu as-salah ala al-munafiqin salatu al-isha'i wa salatu al-fajr walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, swala ambayo ni ngumu, ni nzito sana kwa munafiqin, kwa watu wenye sifa ya unafik, ni swala ya Isha na swala ya alfajiri. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau watu wangelifahamu thamani na malipo makubwa yaliyopo katika swala hii, swala hizi mbili, salati alfajri wa salati al-isha, la atauhuma walau habwa, wangeliziendea na kuzikimbilia swala hizi hata kwa kutambaa. Yani mtu hana uwezo wa kutembea bali anakwenda kwa kutambaa, angelikimbilia swala hizi. Kisha rawi alhadithi anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Katika takmila ya hadithi hii, tazama ni kiasi gani Mtume alikusudia kuwaadhibu watu wenye kutakhallaf katika swala ya jamaa. Sema walaqad hamamtu an amura bis-salati fatuqam, wakati fulani nilikusudia niamrishe swala ikimiwe. Thumma amuru rajulan fayusalli binnas, kisha nimtafute mtu, nimchague mtu awaswalishe watu. Manake Mtume uwepo wake yeye ndio imam, hakuna mwenye kutangulia kwa kuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa asema nilikusudia niamrishe swala ikimiwe, kisha nimteue mtu awaswalishe watu, kisha thumma antaliqa ma'i birijalin, kisha niondoke pamoja na watu, watu ambao ma'ahum hizamun min hatab, wabebe mizigo ya kuni. Anaenda wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anakwenda ila qaumin la yashhaduna as-salah, anakwenda kwa watu wasiohudhuria swala na Mtume, swala ya jamaa. Fa uharriqa alaihim buyutahum binnar, nikaziteketeze nyumba zao. Ndugu zangu, hapa pana wakfa, pana maneno kidogo yanahitaji kuzingatia. Ndani ya majumba kuna watu ambao si wajibu kwao swala ya jamaa, mfano akina mama na watoto. Lakini tazama azma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ubaya wa kuhalifu swala ya jamaa, alikusudia akazitie moto nyumba za watu wasiohudhuria swala ya jamaa. Leo kuna watu wanaishi jirani na misikiti, ofisi zao ziko jirani na misikiti, lakini walillahi alhamdu, neema za kuwepo mijini, adhana zikianza mashaallah, ikimalizika hii inakuja ile, hawezi mtu kusema labda nilighafilika, sikusikia adhana, sikutanabahi juu ya wakati. La, adhana zinaadhiniwa, ikimalizika ya sehemu fulani inaanza ya sehemu nyingine, wa hakadha. Watu wanaswali mpaka wanamaliza, mtu yuko kwenye shughuli zake hana habari, kwa hoja kwamba nitaswali, tutakwenda kuswali, hamna shida. Swala ya jamaa, ndugu zangu, kwa mwanaume ni wajib, na mwenye kuacha wajib anapata madhambi. La mwisho, au nimalizie na hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu wa arda, ni athari hii. Anasema Abdullah bin Mas'ud, man sarrahu an yalqa Allah ghadan muslima. Yazingatie vizuri maneno haya. Man sarrahu an yalqa Allah ghadan muslima, yule ambaye itampendeza kwamba kesho akakutane na Allah akiwa salama, au akakutane na Allah hali ya kuwa ni Muislamu. Uzingatiwe kwamba wewe ni Muislamu. Kama litakupendeza hilo ufanye nini? Falyuhafidh ala haula'i salawati alkhamsi haythu yunada bihin, basi hebu na azichunge swala tano hizi pale zinaponadiwa. Haithu yunada bihin inafidisha nini? Ikinadiwa hudhuria. Manake hayya ala sala, hayya ala alfala, tunaitwa mimi na wewe. Kama inakufurahisha kwamba ukakutane na Allah ukiwa Muislamu, basi zingatia wito huu. Kisha akasema wa inna Allaha shar'a linabiyikum sunanal huda. Zingatieni kwamba Allah amemwekea mtume wenu mienendo ya uongofu. Allah kamfaradhishia mtume wenu sunna za uongofu. Wa innahunna min sunanil huda, na hakika hizi swala tano ni katika sunna za uongofu. Allah kampa mtume sunna za uongofu. Katika jumla ya sunna za uongofu ni hizi swala tano. Kisha akasema walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Asema Abdullah bin Mas'ud, tulijiona wakati wetu hakuna mwenye kukosekana katika swala ya jamaa ila ni mnafiki anayejulikana, yani watu wote wanajua fulani huwa ni mnafiki. Hivyo tulijiona hatumkosi mtu katika swala ya jamaa ila yule ambaye ni munafik maalumun nifaq, Unafiki wake unajulikana kwa watu, kwa hiyo hawashangai kwa nini hawamuoni katika swala ya jamaa. Tunajifunza nini? Kwa hiyo kukosekana katika swala ya jamaa ni moja katika nembo na alama za nini? Za unafiki. Walipolitambua hilo, wakawa ni wenye kusaidiana kiasi hata wale wasioweza kuja msikitini wanapewa msaada. Ndo akasema walaqad kana ar-rajulu yu'ta bihi yuhada baina ar-rajulain hatta yuqama fi as-saff. Utaratibu waliokuwa nao, walikuwa wamefikia hatua anakokotwa mtu kati ya watu wawili mpaka anasimamishwa katika safu, ili mradi asikosekane katika swala ya jamaa. Mnakumbuka hadithi tulisoma jana, yule kipofu aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anamuomba ruhusa aswali nyumbani, anambia Rasulullah, mimi ni kipofu sioni, njia ina changamoto nyingi na sina mtu wa kunileta msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa ruhusa, akamwambia nenda. Falamma walla ar-rajul da'ahu sallallahu alaihi wasallam, yule bwana alipoondoka Mtume anamuita, alafu akamuuliza atasma'u nida, adhana ikiadhiniwa unaisikia? Akasema naam. Mtume akasema faajib, basi kama unaisikia adhana itika adhana. Ndugu zangu katika imani, tazameni hali ya misikiti, lakini na uhalisia wa Waislamu sisi, namna gani tunaichukulia swala, ina thamani kiasi gani katika maisha yetu. Kwa nini tunaizungumzia swala na kwa msisitizo kama huu? Kwa sababu wako wengi katika ndugu zetu ambao wao swala imekuwa ni msimu, ikiingia Ramadhani wanahudhuria, ikimalizika Ramadhani wanaondoka. Lakini ndugu zangu, Rabbu Ramadhan huwa rabbu jamii shuhur, Mola wa Ramadhani ndiyo Mola wa miezi mingine iliyosalia. Lakini Muislamu hana khiari katika sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukisema mimi Muislamu, manake umejisalimisha kikamilifu kunako sheria za Allah, huna khiari. Anta abdun ma'murun, wewe ni mja umeamrishwa na Mola wako aliyekuumba, huna khiari. Ndugu zangu, swala ndiyo muhimili wa dini. Swala ndiyo nembo kuu ya Uislamu baada ya shahada ni swala. Na mtu akiikosa swala, hakika tegemea chochote kinaweza kupatikana kwa mtu huyo. Mtu akikosa swala hakuna amana. Huwezi ukategemea awe ni mwaminifu mtu asiyeswali. Huwezi ukamtegemea mtu asiyeswali awe ni mkweli.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.